And he will flee from you. Praise be to the living God.
Amen.
Unajua nilikuwa nasoma maandiko in the book of Matthew na nika realize the story of Jesus. And I was meditating something baada ya hii accident yenye tulifanyikia Friday. Na nikaangalia nikaona Jesus after prayers and fasting for 40 days, who came to him? Satan, the devil. After prayers and fasting, number one, the first person that is coming is the devil. And it's not just coming and telling him that I have come to see how fiery you are. No. The Bible says he picks Jesus and he tells him, if you are a son of God, change this stone to bread. Praise be to the living God.
Amen.
That is the devil. This man has been in the prayer mountain for 40 days. And instead of seeing God, he's meeting the devil first. Alafu wewe unafikiria kwamba utakuja tu hapa Sunday, uombe tu dakika mbili tatu, masaa mawili matatu na mambo yako yakuwe sawa. There are things that we need to rectify. Praise be to the living God. The same devil, he is picking Jesus and taking him on the mountain. Na anamuonyeshea mambo yote, mali zote za dunia. Anamwambia nitakupea, bora tu inama. Just bow down and worship me, I will give it to you. That is why today many people are rich even after they have worshipped the devil. Many people have turned against God and they are worshiping the devil and they are receiving from the devil and they are perishing with the devil. Praise be to the living God.
Amen.
Watu wengi wanapotea kwa sababu they have accepted to bow down to the devil. They have accepted to run away from God. They can't come closer to God. They can run away from God and submit themselves to the devil, worship the devil, and perish with the devil. Wewe uone watu wangapi wanatoa sadaka za mama zao, wanatoa kafara za mama zao, watoto wao, ili wakuwe matajiri. Then the devil took Jesus up in the mountain. Akamwambia, nitakupea kila kitu. Not everybody rich amepata utajiri wake kwa Yesu. Wengine wamepata kwa mikono ya mashetani na wanakaa tu humuhumu. Wanakaa tu humuhumu. Hata kwa hii ardhi yenye tuko ndani, kuna watu hata hapa Maguguni, kuna wengi ambao wamepata utajiri wao kwa mashetani na bado wanakaa tu humuhumu na wanaitwa matajiri bado.